Amen.
Amen.
Amen. Amen. Amen. Say, my Father. Say again, my Father.
My Father.
Not in my generation.
Not in my generation.
I will not allow to be defeated in my generation.
I will not allow to be defeated In my generation.
Say it again, not in my generation.
Not in my generation.
I will not allow to be down in my generation.
I will not allow to be down In my generation.
Sema sio kwa kizazi changu.
Sio kwa kizazi changu.
Sitashindwa.
Sitashindwa.
Sitawekwa chini.
Sitawekwa chini.
Sitanyamazishwa.
Sitanyamazishwa.
Sauti yangu hautanyamazishwa.
Sauti yangu Hautanyamazishwa.
Sauti yangu hautakimya.
Sauti yangu
Sauti yangu hautatulia. Sauti yangu utanifungua, utaniachia, utaniweka huru, utanisaidia. Sema yeyote anayetaka ninyamae kwa kizazi changu, sitanyamaza. Sema yeyote anayetaka nisiitane jina la Bwana Yesu, hautaniweza kwa kizazi changu. Sema sitawezekana, sitaondoshwa, sitafukuzwa, sitanyimwa haki, sitakuwa maskini, sitaombaomba kwa wanadamu kwa kizazi changu. Sema nimekataa, sema nimekataa, sema nimekataa, sema nimekataa. Sekunde 10, sema nimekataa. Sema kwa sekunde 10 nimekataa. Father, not in my generation. I refuse. I shall not be set down. I shall not be quieted. Nobody shall mute my voice. Nobody shall stop me. Not in my generation. Nobody shall be able to stop me in my generation. Nobody shall be able to stand on the way to oppose me to move forward. Not in my generation. I declare, not in my generation. Never, never shall it happen in my generation. I shall not bury the young people in my generation. I shall not bury the youth in my house. I shall not bury my wife in my youthful life. I shall not bury my husband in a youthful life. I shall not bury our firstborn, our secondborn, our thirdborn, our fourthborn. I shall not bury. I refuse to bury my children in my youth. I refuse to bury. Not in my generation. I declare nobody shall be able to stop me in my generation. In Jesus' mighty name. Father, I want to thank you for your word. Breathe in this word. Let it come with power. Let this word come with anointing. Let this word come with revelation. The way you spoke to me this morning, anoint this word. Breathe in this word. And let this word come with authority. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen and amen. May you take your seat. Thank you very much. May you take your seat as we proceed this morning. Today is a new day, is a day of our youth. And we need to behave like youth. We don't need to behave like old men and old women. I want to warn those people who like sleeping in the presence of God. This is not a good Sunday for you to sleep in the presence of God. If you want to sleep, wait for the day of the old men and old women in the church. That's the time and that is the Sunday that we're going to sleep and those in our midst. But this day I want to tell us that we need to stay alert in the presence of God, because anything can happen as from now. Amen. Am I talking to us? Am I talking to us? In a few minutes that God is going to give unto me, I want to share unto us the message that God is speaking to me this morning. The title or the topic of the message that I want to share is Why the New Generation? Why the New Generation? This message God has been speaking to me this morning when I was praying and I was asking God, because I've been talking about fight for your growth. And I was asking God, and I've been talking about this man called Noah. No or Noah. I've been talking about Noah. And when I was talking about Noah, and I said, God, When he commands you or when God speaks unto you, there's the things that God is going to do, and we have other things that you as a believer, you need to stand in a position and decide to do them. God will not do for you everything. We have things that God will do. Let me repeat again. We have things that God will do, and we have other things you as a man or you as a flesh, or you as a son of a human being, you need to stand in the gap and do them. But God will not do them for you. Amen. So when I was praying in the morning, when I was soaking myself in the presence of the morning and asking God, God, speak to me as I'm going to speak to your people. God told me, go and tell my people that they need to understand. My people, they need to understand that I move with a new generation. Tell your neighbor, new generation. Tell your neighbor, new generation. Tell your neighbor, God moves with a new generation. The word new comes from the word old. When you see the word new, it means that there was an old thing, and when the old thing passes, the new thing becomes. As the Bible says in the book of 2 Corinthians, chapter number 5, if I'm not wrong, verses number 17, the Bible says, if anyone is in Christ, is an... Is anyone is in Christ is a new creature. Am I talking to us? Paul was writing, and Paul said in the book of 2 Corinthians, chapter number 5 and verses number 17, therefore, if any man be in Christ, he is a new creature. Lift up your hand and declare, my Father, my Father. Oh, you are not declaring. You are not declaring. You are not declaring. Lift up your hand and declare, my Father, my Father, by fire, by thunder, I am born again. I will celebrate today. I will celebrate today my birthday as a young child, as a young man, as a young woman in the Lord. I'm born again. I am a new creature. Say it again, I'm a new creature. Say old, old, old. Sema ya kale, ya kale, ya kale. Ya kale, ya kale, ya kale. Sikia neno la Bwana. Maandiko yanasema yenu yamekwisha, yenu yamepita, mambo yamekuwa ni mapya. Sema niliyoshindwa kuyafanya, niliyoshindwa kuyafanya nitayafanya. Niliposhindwa kuenda nitakwenda. Walionitangulia walishindwa kupanda ndege, nitaipanda ndege. Walionitangulia walishindwa kwenda ng'ambo, nitaenda ng'ambo. Walionitangulia walianzisha kazi ikazima, biashara zikazima, matendo yao yakakoma. Lakini mimi, I am a new creature. I am a new creature. I am a new creature. All things go, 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 go. Go, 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 go. Go, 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 go. Sema mambo ya kale niondokee, sura ya kale niondokee, sura ya kushindwa niondokee, sura ya kuanzisha vitu ninaachia njiani niondokee, sura ya kuinuka ninaanguka niondokee, kila mikataba ya kitambo. Sema tena, kila mikataba ya kitambo inaonifunga leo kwa jina la Yesu ninawaamrisha leo, mikataba ya kitambo haribika, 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 haribika. Nisikize, Biblia inasema behold. Kuna neno behold alafu kuna koma. Kiswahili inasema tazama, alafu inakoma kidogo. Tazama, alafu inakoma kidogo. Behold, yani inamaanisha kwamba when you are born again, kuna mambo lazima ukubali ya kwamba yamekuondokea na uyakumbusha kwamba nastahili kwenda. All things are passed away. So unaweza kubaliana all things ikuwe karibu na wewe, na unaweza kubaliana all things ya kwamba ziende. Ndio maana unasema go. Alafu Biblia inasema ukishamaliza kuna neno pale behold. Neno behold ni kutazama. Neno behold ni kutazama. Sasa ukishaamrisha mambo ya kale yameenda, ndugu yangu, nataka ufungue macho. Usipofungua macho, basi mambo mapya yanaweza kuja na akapita.
Watu wengi tumeokoka, lakini mambo mapya yamekuja na hayajatupata. Mambo mapya yamekuja lakini yamekuwa yakipita, yanakuja na pita. Opportunities zinakuja zinapita. Refreshments zinakuja zinapita. Fedha zinakuja zinapita. Yaani vitu vizuri vinakuja ambavyo nataka tuzipatie. Niliokoka nikiwa maskini, utajiri unakuja, lakini because macho yangu yamefunga, I am not beholding, ile utajiri unapita. Lakini unapofungua macho yako, Biblia inasema kwamba behold. Ukishafungua macho yako, ukishatazama, Biblia inasema all things are become new. Because when things were old, nilifinywa na umaskini. When things were old, nilizuiliwa kwenda mahali fulani. When things are old, nilizuiliwa kufanya vitu. But when things are new, I need to behold what God is doing. Nataka nitazame nione mambo yenye Mungu anafanya. Amen. Sema kwa jina la Yesu, macho yangu funguka. Sema tena, macho yangu funguka, nione mambo mapya, nione vitu vipya, nione maneno mapya. I am new in this generation. Unajua majina yako vizuri? Unajua majina yako vizuri? Kuna uwezekano uliitwa majina kama mimi. Mimi niliitwa babu ya baba yangu. I am not old Namale. I'm new. I'm new. I'm not old Namale. I'm new Namale. When I was born again, the old Namale went back to the grave. The Namale man is a new one. Declare, Father, in my generation, I am a new one. I am a new one. I am a new one. Declare, put your name, say, my father, Timothy Namale Opas, I am a new creature. I am not the old one. The old one passed away. I am a new man. I am Namale who is new in the name of Jesus. And I'm open up my eyes. I command all the blessings, all the new things, all the opportunity, all the good things that God has commanded to come on my way. Kila vitu vizuri ambavyo Bwana ameamrisha vije kwa upande wangu, kama Timothy Namale Opasi, naziamrisha macho ikiwa imefunguka ya kwamba hazitanipita, nafasi nzuri hazitanipita, pesa haitanipita, magari hayatanipita, mashamba hainipiti, plot hainipiti, huduma iliyojaa watu na neema hainipiti, huduma iliyofanikiwa hainipiti. Kwa jina la Yesu, tamka maneno dakika moja kwa jina la Yesu. Speak to your names, declare, speak the words. Nena, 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 nena. I am a new man. Behold, the old man pass away. In my generation, I declare, I will enjoy. Oh, my eyes be open. My eyes be open. My eyes be all the good things. In my days I will not suffer. No sickness over my body. No sickness over my spirit. No sickness over my flesh. No sickness over my soul. Yes, I will enjoy. In my generation, I will enjoy. In my generation, I will prosper. In my generation, I will flourish. In my generation, I will rise up. In my generation, I'll make things to happen. I'll create things and I bring them to pass. I'll make things to be seen with men. People will see in my generation, I am not a failure. Yes, I'm not a failure. Yes, I'm not a failure. Yes, I'm not a failure. Yes, I agree that I've been called Namale, but I'm not a failure. I'm not Namale who fail. I'm Namale who rise up. I'm Namale who make things happen. In the name of Jesus Christ, I make things to happen. I call new things to happen. New things to happen. New things to happen. I call the atmosphere to respond to my voice. Oh, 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 yeah, yeah, yeah. I refuse to be bound when I'm still alive. Even when I die, I refuse to be bound. Nobody shall be able to bound me. My feet shall not be bound. My house shall not be bound. My voice shall not be bound. My eyes shall not be closed. I refuse, not in my generation. Oh, oh. Not in my generation. Not in my generation. Not in my generation. Not in my generation. I prophesy new things in my life. I prophesy prosperity. I prophesy taking over the territory. I prophesy rising above the limitation. Yes, the man whom I was named was limited. I declare, not in my generation. Nobody shall limit me. Yeah. Oh, oh, oh. Yakatalabo. Zantalaba diketelimonina. Rekapakatayantalaba. Zotolemonina zikayakateleba. Rokapaleketete liparanga yanta. Oh. Jesus, I love you. Jesus, I love you. In Jesus' mighty name. Why the new generation? Why the new generation? Why the new generation? Today I said it's the day of youth, and we must move in the youthful style because it's the day of strength. It's the day of strength. Ni siku ya nguvu. Fight for your growth. Why the new generation? Genesis chapter number 6, verse number 3 and verse number 4. Genesis chapter number 6, give me verse number 3.
Ndipo Bwana akasema, roho yangu haitashindana na mwanadamu milele, kwa kuwa yeye ni wa kufa, siku zake zitakuwa miaka 120.
Akasemaje? Haya. Nne.
Wanefili walikuwepo duniani siku hizo na baadaye, hao wana wa Mungu walipoingia kwa binti za wanadamu na kuzaa nao.
Ah. Ah.
Wanefili walikuwa mashujaa na watu waliojulikana wa zamani hizo.
Unasikia? Biblia inasema, and the Lord said, my spirit shall not always strive with man, for that he also is a flesh. I agree. Yet his days shall be 120 years. The Lord said, my spirit, roho yangu haitashindana na mwanadamu siku zote. Why the new generation? Why the new generation? I'll give you 5 reasons why the new generation. But before I give you 5 reasons, let me give the introduction first. God is a God who is concerned with the new generation. God moves with the generation. When the Bible says in the book of Genesis chapter number 6 and verses number 3, and the Lord said, my spirit shall not always strive with man. There was a generation that was living by that time whereby God wanted this generation to walk with him. God wanted this generation to know him. God wanted this generation to recognize him. God wanted this generation to stand with him. And then God came to discover that the generation that was living that time was not willing to stand and walk with God.
It's a very painful thing. Ni jambo la kusikitisha sana na ni jambo linaumiza sana kwa kizazi chako. Mungu anatafuta mtu atakayetembea na yeye, lakini inaonekana kwamba hamna. Mambo haya aliyeona mwingine ni Ezekieli. In Ezekiel chapter number 22 and verses number 30, God is speaking to Ezekiel. He's saying, I looked among them. Niliangalia katikati yao. In each and every generation, kila kizazi kinachotokea, Mungu angalia kwa kila kizazi kama kuna mtu atatembea na yeye ama hapana, kama kuna mtu atamkubali ama hapana, kama kuna mtu ambaye atachukua majukumu ya kuishi na Mungu ama hapana. Kila kizazi Mungu anaangalianga mtu. Na kwa nini kizazi? Kizazi kinatambulika wakati mtu anafika katika umri kati ya miaka 12 mpaka miaka 39. Hicho ndio kizazi. The generation starts from 12 years mpaka 39 years. Unatoka kuwa mtoto unaingia kuwa mtu, ndio unasikia kwamba msichana miaka 12 ukicheza cheza naye anakamata boli. Vijana hivyo hivyo wanaweza fanya mambo yasiyofaa. Cheza naye, huwezi cheza naye tena. Kwa nini? God is concerned with the generation. In each and every generation ambayo inaanzia miaka 12 mpaka miaka 39, Mungu anakutaka. Kama umefika miaka 40 na kwenda mbele, mimi siongei na wewe. Ni maombi ndio utafanya kutafuta kile ulichopoteza wakati huo. Hapo miaka kuanzia 12 na kwenda hapo ndipo watu wanapotezeanga maisha yao. Kuna wasichana ambao wanakuja wanavunja ubikira wake katika hiyo enzi ama hiyo wakati, na wanatoa kile Mungu alikuwa amewekeza ndani mwao, kinakuja kinapotea. Mliona wale ambao tulikuwa tunaanza nyinyi asubuhi, nikawasomea pale mstari na nikawa na hasira. Nikawasomea mstari nikawa na hasira, nikawaambia kwamba mabikira na wasichana wasiooleka vile Mungu anawaangalia. Na Paulo anaandika anasema hivi ndio Mungu anawaangalia. Hapo kutoka miaka 12 mpaka miaka 39 ndio bikira unaharibika kwa mtoto wa kike na mtoto wa kiume. Na mtu ambaye anaharibu bikira wake anajalisha, anaweza akakupa balaa maishani mwako, anaweza akakupa bahati mbaya maishani mwako, anaweza akarui maisha yako na haitawahi rekebika usipojitolea kwa maombi kwa kumaanisha. Hapo ndipo wengi wamepotezea maisha yao. Hapo ndipo wengi wamepotezea alama ya utajiri. Hapo ndipo wengi wamepotezea alama ya mwito. Hapo ndipo wengi wamepotezea kile Mungu alikuwa amewekeza wakiwa tumboni mwa mama yao. Miaka hiyo ndio naita new generation. Ufike hapo nipate kufika hapo, ukinipata basi utabarikiwa napozungumza. Lakini kufika hapo kama hujapata chochote, basi ibada hii utakaa ndani au utatoka bure bila chochote. Kuna mabinti wengi, kuna watoto wa kiume wengi ambao ukiangalia hivi katika ulimwengu wa kiroho ukiomba, unaona huyu mtu astahili kuwa penyako. Ni kwa sababu gani? Ukiuliza Mungu anakuambia katika huo umri, hapo ndipo roho ya Mungu haingeng'ang'ana naye tena. Ndio maana Mungu anamwambia Musa, Musa anaandika, Musa anasema kwamba and the Lord said, my spirit shall not always strive. Neno always inamaanisha the spirit comes, speak to you, serve me, unakataa. The spirit comes, tells you stand strong, stand in the faith, unakataa. The spirit inakuja na kuambia kwamba know about me, walk with me, unakataa. Unaamua kwamba unasikia roho za wanadamu na roho za mashetani, na unaingia katika kufanya mambo ambayo yananajisi maisha yako, ambayo inakuletea balaa maishani, because you are striving with the Spirit of God. The Spirit of God shall not strive with man forever. There's a time the Holy Spirit, when he comes to you and he comes and he comes and he comes. I said the people came earlier and niwaambia kwamba if God can carry me to 12 years from now 12 years, you will know that there was a man who lived on the earth. I will leave the impact and I leave the history. Upumbavu wa wanarika hata wakiongeleshwa wanasemanga wewe ongea haraka, sisi tunafikiria yetu. Lakini I'm talking from experience. If God can carry me back to 12 years, And give my pastor like the pastor I know. My life can change. My life can do many things when I'm still alive. I can do great things. I can leave a mark, legacy on the face of the planet. Some of us were regretting because we wasted our years. We wasted our years. That's why when I'm given an opportunity to speak with the youth, I don't joke with the youth. Because I don't want you to blame yourself tomorrow. Like somebody who sat under another man who is confused. I'm not confused. The Spirit of God is willing to unite with the spirit of a man. God is willing to walk with a man. God is willing to use a man. God is willing to enter into any generation that comes. When a woman gives birth to a child, as a boy or a baby girl, and that child will be a child of a woman until 12th year. 12th year, then God began to take over. The Spirit of God began to come to this child now and then. Speaking to this child, I want to use you. Speaking to this child, I want to walk with you. Speaking to this child, I want you to know this. Many children at the age of 18 years, they began to receive dreams, preaching, dreams, driving cars, dreams, being in offices, dreams, being great women and great men of God. But something unfortunately happened. What happens? Sin. When sin enters in that area, that is now the sin will cut off the man with the Spirit of God. So God said, I cannot strive with the man forever. Let me kill, let me destroy, let me leave this woman. Let me leave this man. Ndio unasikiaga niwachana hiyo. Because it's being recorded. I wanted to bring another thing. Then the people of the world, I want to call them washenzi. They are saying, but because it's being aired, God forbid. Verse number 4. Now God cut off the days of a human being because his spirit is striving with a man. Mungu anaweza kuwa amekuumba na anataka kwamba uishi miaka mingi, lakini kwa sababu anakuja anataka ufanye kazi yake, anakuja anataka atembee na wewe, anakuja anataka aishi na wewe, na anapata kwamba wewe hauko tayari, hauko willing. Mungu anaamua miaka yako inafupishwa. Kuna watu miaka inafupishwa. We are blaming God, but God came when he wanted to live with you. Biblia inasema during those days there were giants in the earth. There were giants. Giants and the Nephilims and the people from Anakites, they have been resembled to the enemies that God wanted us to conquer them so that we possess. Hakuna mtu mwenye anazaliwanga. Nilikwambia kwamba fight for your growth. Na nikakuonyesha mbegu. Mbegu hiyo ilipandwa na zingine zilikuwa zimemea tayari. Hapa Biblia inasema kwamba there were giants in the earth. Kulikuwa na majitu duniani. Wewe unafikiri unataka shamba ununue shamba, unafikiri hiyo shamba unataka kununua kuna mtu. Kuna mtu kwa hiyo shamba. Unataka gari uendeshe. Wewe unafikiri gari imetengenezwa kule likuja tu ipate wewe hapa. Kuna mtu anangojea gari anunue. Kuna mtu anangojea hiyo gari anunue. There were giants in the earth in those days, and also after that, when the sons of God came into the daughters of men, and they bare children to them, the same became mighty men, which were of old, men of renown. When you hear the giants were in the world or on the earth, on the face of the earth, then you are hearing that when the sons of God came, the sons of God were angels. The sons of God were the people whom God had chosen before he formed them in the womb of their mother. God had an appointment with them. God wanted them to be his vessel. God wanted to move with them. Those are the sons of God. God had a plan to move with them. God had a plan to do great things with them. When they were came, God wanted them to stay away from polluted world, from polluted generation. But the sons of men Men who are the sons of God, who are carrying the DNA of God, who are carrying the image of God, whom God has deposited in them the gifts and the spirit that they should work and do the work of God. When they came and they looked to the women who are possessed, who are demons, who are spirits, they mix with them and they give birth with them. So God was angry. So God said, this generation, I'll wipe it away. God said, this generation, hii kizazi haiendi mahali, nitaondoa, piu, nianze ingine upya. Now that's where we found the Bible says, and Noah found favor. Another version says, and Noah found grace. Another version says, and God looked on Noah with favor, and Noah was rescued. Give me verse number 13.
Kwa hiyo Mungu akamwambia Noa, nitaangamiza watu wote kwa kuwa dunia imejaa uharibifu kwa sababu yao. Hakika mimi nitaangamiza watu wa nje na dunia.
And God said unto Noah, the end of all flesh, nitaangamiza dunia na watu wake kwa sababu imejaa uovu. When Roho wa Mungu anasumbuana na mtu akiwa amefika huo umri, Mungu anisaidie kidogo, niko na time chache. Umesema rudisha microphone saa ngapi? 7. Imefika. Wow. Lift up your hand and declare, my Father. Say it again with passion, my Father, in the name of Jesus, in my generation, I declare as a child of God, not in my generation, I will not die like a dog. I will not die like somebody who doesn't know that he came to do what. Between the age of 12 to 39, if you cannot realize the reason why you are existing, you are more than stupid. You are more than stupid. You don't know the reason why you are alive. Angalia hata shule inaelewa vizuri sana, ama ile idara ya masomo inaelewa vizuri sana. Mtoto anaanza masomo akifika miaka 24, 25 anaanza kumalizana masomo au anatafuta maisha yake vile itakavyokuwa. That is the area whereby what God has deposited in a man inaonekana. Na ukikosa hiyo area ufike 40, kwisha. Watu waliwadanganya kwamba life begins at, mimi nawaambia at the age of 40 your life has been destroyed or has been saved. Si kwamba life begins at 40. Never. Ukifika 40 kama haujafanya chochote chenye kiko na help ya Mungu, kwisha. Sasa wewe kuja hapa utusumbua sumbue hapa, hata speaker huwezi beba. Ukishika speaker mifupa inaanza kucrack crack. Tusumbua sumbua hapa. You have nothing you can do because God wanted to use you when you are still strong, but you did not find yourself. You have been striving with the Spirit of God. Then God reached there and then God said, away with you. Amen. Let me give you 5 points. Then I'll not speak about the scriptures. I will not speak or interpret about them. Why the new generation? God spoke to me this morning. God says, number one, the new generation or youth, God is moving with them because number one, they are quick to act on the word of God. They are quick to act on the word of God. If the young generation can listen to the word of God and God can speak to them, they are very quick to act on the word of God. I heard a scripture, but the time is not on my side. Number two, let me speak like a person speaks in a studio. Number two, why God moves with the new generation. God moves with the new generation. Number two, number one nimesema wako haraka kulishika neno la Bwana na kulifanyia kazi. Number two, why? And that's why the devil is chasing them and The devil is chasing them day and night, because if the devil leave the young generation kidogo, wakilishika neno, the people that they act, neno likisema wanalifanyia kazi. Haya, number two, they are good to be sent on a mission. Jambo la pili, why new generation? Number two, new generation because they are quick and good to be sent on a mission. Mungu anatembea sana na vijana, jambo la pili, kwa sababu vijana ni wazuri na ni wepesi wa kutumwa kwenda kufanya kazi ama kukamilisha huduma ambayo ametumwa kufanya. That's why ukienda kwa colleges and high schools, kuna wasichana na vijana ambao ni devil worshiper. They are serious with what they are doing. Maandiko ilikuwa hapo. Lakini kupea maandiko andike, I'm just using the time that God has given me in useless manner, because the way God spoke to me is not the way he's going to speak to you. It's not a book that I'm writing. It's a preaching that I'm preaching. So number two, they are good and quick to be sent on a mission. Wakitumwa kwa huduma, hakuna huduma yenye wanaweza enda wakatoka bure, wataikamilisha. If I could read the scripture, you could know what the Bible says. Number three, the reason is number three, they are beautiful and handsome. Why the new generation? Number three, the new generation, because they are beautiful and they are handsome. If you want to know Ekadwa, wachana na mambo ya kwanza kuangalia, unaangalia mke Ekadwa alafu unasema huyu mama alikosa kile kitu ambacho alikuwa anafanya. Angalia Benja. Wachana na kuangalia Ekadwa, angalia tu Benja. Na ukitaka kujua Ekadwa hakukosea, wachana na kuangalia Jacinda. Jacinda atakupoteza. Angalia Peshi. They are beautiful and handsome. Maandiko yako by the time. They are beautiful and handsome. Ukitaka kujua baba yake alikosea, wacha kuangalianga yeye. Unajua uzee ukiingia magonjwa yanaingia. Uzee ukiingia area zingine kwa mwili zinaanza kuharibika. Jana nimekuwa nikipigwa picha, tulikuwa tumesimama napigwa picha mahali. Na nikasikia one of my sisters daughter akasema, Uncle Timo, simama vizuri. Nikamwambia kwani nimesimamaje? Akasema umerema kidogo, simama vizuri. Oh, nikasimama nikamuuliza hivyo, akasema hivyo sasa itatoka vizuri. Nikasimama akapiga picha cha, akasema sasa hivyo, lakini hiyo style nyingine ilikuwa imerema. Mimi sikujua imerema. It's because my years, sio miaka ya kusimama ile style. They are beautiful and handsome. That's why the devil is chasing them, because God wants to use them in the youth because they are beautiful. And also the devil is chasing them because they are beautiful. Number 5. Number 4? Is it number 4? Why the new generation? Why is it that God is concerned with the new generation? Number 4. Number 4, the new generation, they keep God's prophetic words. Oh my goodness. Oh my goodness. They keep God's prophetic words. Some of us today, the anointing that we are keeping today, we had revivals in your days, and in our days people could preach and they could call us from far and they could say, I see God has deposited something in you. There is something in you. I remember the late Apostle Sakwa could stand and tell my wife, look directly in my eyes. I see the call in you. I see the ministry. Then my wife could go like that. They keep prophetic, God's prophetic words. They keep them because they are young. Sasa wewe ukiambia mtu kama Makesta, ninaona mwito ndani mwako. Wewe una uhakika Mama Kesta awache kupiga mandazi na kuanza kufikiria kufungua hoteli kubwa, atanafikiria kwenda kuhubiri? Tuseme ukweli, tuache uongo. Mnaona inawezekana? Utaongea na akipita ile mlango ukimuuliza na kuambia, nakumbuka tu kitu moja alisema kwamba nifungue hoteli. Unajua nyinyi mnasoma Joeli lakini hamuelewi. Joeli inasema naye wazee watafanya nini? Kwa nini? Wazee wanaota ndoto Ni ndoto zenye mambo yenye wameshinda wakihangaika. Anauza mandazi na anasema, oh God, if you can bless me with a hotel. Akilala ataota ako kwa mkahawa na watu wamejaa kwa mkahawa, wanapatiana vyakula, mpaka anaamka amechoka. Ametembea akipatiana vyakula. But not a young. Biblia si kichwa mbaya, Biblia kichwa yake ni mzuri. A young person does not dream. A young person have vision, not dreams. Vision. Vision ambayo inamdrive kwenda kwenye anataka kwenda. Finally, number 5. Finally, number 5. Why the new generation? Why is it God is concerned the new generation? The youth. God is concerned with the youth, number 5, because they are energetic or strong. Hii yote iko na maandiko na hii yote inamaliza ujumbe mzima. Energetic or strong. Kuna mahali mtu alikosa kuelewa, nirudie. Number what? Ulikosa number what? Kama hukukosa, allow me 10 to 15 minutes nizungumze moja, then we move forward. They, number one, the Bible says, I said point number 1, they are quick to act on the word of God. Genesis chapter number 6, verse number 13, we have seen now, we shall be moving towards number 14. 13, the Bible says, and God said unto Noah, the end of all flesh is come before me, for the earth is filled with violence through them, and behold, I will destroy them with the earth. Give me verse number 14. Verse number 14, the Bible says, make thee an ark of a gopher wood, rooms shall thou make in the ark, and shall pinch it within and without with pinch. Kiswahili.
Kwa hiyo tengenezea safina kubwa kwa mbao za mtini, tengeneza nyumba ndani yake na uipake lami ndani na nje.
Yeah. Give me verse number 22. Quickly, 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 quickly.
Noa akafanya kila kitu kama vile Mungu alivyomwamuru.
The young generation, when they know that God is the one talking to me, they don't hesitate to do what God is commanding them to do. They act with the speed. They are quick to respond. They are quick to do what God has told them to do. That's why the devil likes using the young generation. Because the young generation, when the devil tells them, if you give me the blood of young girls, 10, you'll be a millionaire. They will work hard to bring the blood of 10 young girls. When the devil tells them, if you bring the blood of people who have never married, men who are not married, 10, I'll make a millionaire. They will do very quickly. Watafanya kwa pesa. Because they are young. But they all, they will not do. That's what the Bible says. Thus did Noah according to all that God commanded him. So he did he. So did he. Or so he did it. Hakupigana, hakubishana Mungu. The young generation, God is concerned with the young generation because the young generation listened to God. When the word of God came to Abraham, the word of God did not come to Abraham because he was old. The word of God came to Abraham because the Abraham was young. Am I talking to us? Abraham was young. Am I talking to us? Give me very quickly because of your time, because of the interest of time. Give me very quickly the book of Genesis chapter number 12. Give me verse number 3 and 4. Give me verse number 3 and 4. Very quickly. Do very quickly. God is not concerned with the old man. We kama umezeeka kwenda. Listen to what the Bible says.
Nitawabariki wale wanaokubariki, na yeyote akulaaniye nitamlaani.
Hello. Nitakubarikia, kubarikia na yote akulania nitamlaani. Twende.
Na kupitia kwako mataifa yote duniani yatabarikiwa. Hivyo Abrahamu akaondoka kama Bwana alivyokuwa amemwambia.
Sikia vile Biblia anasema, ndivyo Abraham akafanya nini? Akaondoka.
Vile Bwana alivyokuwa amemwambia. Hakuhesitate, hakukaa. Maandiko yanasema kama vile aliambiwa toka, hivyo ndivyo Abrahamu akaondoka kama vile Bwana alivyomwambia. Twende. Twende.
Abrahamu alipoitwa aondoke Harani, alikuwa na miaka 75.
Wakati Abrahamu alipoambiwa aondoke Harani, Biblia inasema alikuwa na miaka ngapi? Mtu nauliza alikuwa na miaka ngapi? Nauliza tena alikuwa na miaka ngapi? Alikuwa na miaka ngapi Abrahamu? Niendee katika Biblia yako in the book of Genesis chapter number 25. Genesis chapter number 25. I want to talk that Abraham was young. You may gonna be wondering ya kwamba I'm talking about Abraham. Abraham was old. Abraham was not old. Abraham was young. Genesis 25. Where are you? Genesis 25 verses what? Yeah. Yeah. Pastor, of the death of Abraham, that God blessed their son Isaac. Just be good. Kuna mtu amepata? 25, 25, 25, 25. I'm running with the time. That's why the devil is also running with me. 25, 25, 25. The generation of Isaac, Abraham's son. No, no, no. Look for me where Abraham is dying. Verse 7, you can read verse 7 and 8.
Kwa jumla Abrahamu aliishi miaka 175.
So when I'm telling you that Abraham was called when he was young, I know what I was talking. Because some of you, when you read the Bible in the book of Genesis chapter number 12 and verse number 4, na usikia kwamba Abraham akaondoka vile Bwana alivyomwambia na miaka 75, unafikiria 75 sasa alikuwa amezeeka. Kama alikuwa amezeeka 75, mbona aliishi miaka 100? Juu ya 75. Abraham aliitwa akiwa mchanga. God does not move with the people ambao wamezeeka. God moves with watu ambao wangali young. Because they are quick to act on God's word. So Abraham was quick to act on God's word because Abraham was young. Lift up your hand and declare, my father, my father. Lift up your hand and declare, my father, my father. As long I am young, I declare in your presence, I will not die prematurely. I will not die prematurely. Nothing good that I will miss in my days. Same again, nothing good. Hakuna chochote kizuri nitakachoweza kukosa katika siku zangu. Sema kwa jina la Yesu, kama ningali kwa kijana, ninatangaza sitakosa kitu kizuri, na ninatangaza kila kitu ambacho nimeumbiwa, ambacho ni cha utajiri, ambacho kuinua, ambacho ni cha afya, ambacho kiko mbele yangu, ninatangaza kwa jina la Yesu, nakipokea, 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 nakipokea. Sema kwa jina la Yesu, nitaishi zaidi ya miaka ambayo niko nayo. Sema tena, nitaishi zaidi ya miaka niko nayo. Sema kwa jina la Yesu, anayepanga kuniondoa kabla wakati wangu, ninasema utaweza, hautafanikiwa. Ninaamrisha nitaishi zaidi ya miaka niko nayo. My father, my father, I declare I will not die prematurely. Dakika moja mwambie Bwana, kama vile Abrahamu, maandiko yanasema akatoka na miaka 75 akaishi miaka 100 juu yake. Nami natangaza kwa jina la Yesu, kwa miaka ambayo nimefikisha, ninaweka times 2, ninaweka times 2, ninaweka times 2, ninaweka times 2, ninaweka mara mbili, ninajumuisha mara mbili. Ninakataa kifo cha mapema, magonjwa yanayoningojea, maradhi Yanayoningojea, ajali ambayo inaningojea, kifo cha mapema ambacho kimeundwa kwenye anga, ambacho kimesimikwa kwenye anga, ambacho kimewekwa kwenye anga, kinangojea kiniondoe kabla wakati. Na kutawanya kwa jina la Yesu, na kutawanya kwa jina la Yesu, na kutawanya kwa jina la Yesu. I will not die prematurely. I refuse premature death. I refuse premature death. Ah, premature death. Scatter, scatter, scatter. Amrisha.
You are not die premature death in the name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. I refuse. The mighty name of Jesus. I refuse premature death. I'll not die premature death in my generation. My Father, my God, as I pray now in the name of Jesus, as I am a youth, I decree and declare in the name of Jesus, I'll not die premature death. I'll not die premature death. I live to be satisfied with the years, just the same way Abraham lived to be satisfied with the years. Nitaishi kushiba miaka, nitaishi kushiba miaka, nitaishi kushiba miaka. Ninakataa, sitaondolewa kama kijana, sitaondolewa, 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 sitaondolewa. Nakataa, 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 nakataa kifo cha mapema, kifo cha mapema, wewe si sehemu yangu. Nakataa, ondoka kama maisha yangu, ondoka maisha yangu. Nakataa, sitaondolewa, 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 sitaondolewa. Kifo cha mapema, kifo cha mapema, ondoka maisha yangu, ondoka njia zangu, ondoka ujana wangu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Premature death, I scatter you, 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 I scatter you in the name of Jesus, in the name of Jesus, I scatter you in the mighty name of Jesus. Natawanya kifo cha mapema, kifo cha mapema, kifo cha mapema. Hautainuka kwa ujana wangu kuniangamiza, kuniondoa. Ninakataa, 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 ninakataa. Malizika kwa jina la Yesu, malizika. Ninakataa vijana wetu hawataondolewa prematurely, hawataondolewa prematurely kwa jina la Yesu. In the name of Jesus, tutaishi kushiba miaka. Vijana wa kanisa hili wataishi kushiba miaka, wataishi kushiba miaka, wataishi kushiba miaka. Tunatangaza watoto wetu wataishi kushiba miaka, hawataondolewa mapema, hawataondolewa prematurely kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Tunatangaza kikombe chao cha maisha kinatiririka. They are receiving an overflow of life in the name of Jesus. An overflow, an overflow of life. I decree, I decree, I decree their cup of life will overflow, will overflow, will overflow. They live long, they live long to testify the goodness of the Lord in the mighty name of Jesus. They will not die, but they live to declare what the Lord God Almighty has done in the land of the living, in the name of Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Father. Thank you, our God, because we decree that none of the members of this church will die prematurely. We shall live to testify the goodness of the Lord in the land of the living, in the mighty name of Jesus. We glorify you, Father. We magnify you. We exalt you. Thank you, Jehovah Lord. Thank you, Jesus. Our Father and our God, in the name of Jesus Christ, we thank you, Jehovah Lord, for the session, Lord God, that has just ended. We thank you for using your servant and speaking to your servant concerning this young generation, oh Lord. This generation, King of glory, my Father, that Jehovah, you purpose to move with, O King of glory, and do great things. We glorify you, my Father, my God, and how we pray that, oh Lord, all that Jehovah Lord you spoke to your servant, may Jehovah Lord come active unto the use of this church, that my Father, my God, you are going to use them greatly in the name of Jesus Christ. We thank you, Father, for loving us and speaking unto us this morning. We pray, O King of Glory, in the entire day, O Lord, continue speaking to us, continue ministering to us in the name of Jesus Christ. We thank you for each and every session. Have your way and take over, Holy Spirit. We magnify you and adore you, for you are good. Receive all the glory, receive all the worship and honor in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. We believe and pray. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit, we believe and pray. Praise the Lord. Praise the Lord.